Kutoka makao makuu ya Tanzania Dodoma, turejee katika jiji la kibiashara Dar es Salaam. Shirika la umeme nchini TANESCO na wakala barabara nchini TANROADS wamekubaliana kukaa meza moja kumaliza utata ili kuhakikisha mradi wa kuboresha miundombinu ya umeme hapa Dar es Salaam unakamilika kwa wakati. Hatua hiyo imekuja baada ya naibu katibu mkuu Wizara ya Nishati na Madini Dr. Juliana Pallangyo kufika ofisi za TANROADS hapa Dar es Salaam na kufanya nao mazungumzo ili kuhakikisha utata huo unatatuliwa. Taarifa zaidi na Dalin Said.
Shirika la umeme nchini TANESCO linatekeleza mradi wa kuboresha miundombinu ya umeme jijini Dar es Salaam, mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia. Hata hivyo, mradi huo umesimama kwa muda kutokana na kukosa sehemu ya kupitisha nguzo za umeme baada ya wakala wa barabara nchini TANROADS kuzuia hatua hiyo kwa kuwa nao wapo katika upanuzi wa barabara ya njia tatu kutoka Kurasini hadi Ubungo. Kutokana na hali hiyo, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini Dr. Juliana Pallangyo amefika katika ofisi za TANROADS kwa lengo la kutatua utata huo.
Kumekuwa na tatizo kidogo ambalo tumekuja kulitatua pamoja na wenzetu wa TANROADS ambao wana mradi wa kupanua barabara hii ya Port Access, na kwa sababu hiyo imeonekana nguzo ambazo zilikuwa designed kuwekwa zinagusa maeneo ambayo wao watapanua barabara, na kwa sababu hiyo ndio maana tumekuja kwa pamoja ili tuweze kuona tunafanyaje. Mradi huu ni wa kitaifa na hata mradi wa Port Access ni wa kitaifa, na wanaotufadhili na kutukopesha ni World Bank wale wale. Kwa hiyo ni lazima tukae pamoja tulitatue tatizo kwa pamoja.
Wahandisi kutoka TANESCO na TANROADS wamesema wataanza mazungumzo mara moja ili miradi yote miwili ikamilike kwa wakati.
Maana inachohitaji ni kupata ardhi ya kupitisha line, lakini na hapo hapo pia tunahitaji kama upanuzi wa barabara wao wanategemea kuanza pia na eneo pia ambalo liko reserved kwa kusudi hilo pia.
Tunachokifanya zaidi ni kwamba tunatengeneza kitu tunaita ring circuit ambayo itaongeza reliability kwamba umeme ukikatika mahala fulani basi tunategemea njia nyingine. Kwa ndicho hichi tunachokifanya kwa sasa hivi.
Shirika la umeme nchini linasimamia mradi wa kuboresha miundombinu ya umeme katika mkoa wa Dar es Salaam wenye thamani ya dola za Marekani milioni 132.252 ambayo ni takriban ya shilingi milioni 291, mradi ambao unatarajiwa kukamilika mwezi Septemba mwaka huu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Dalili Saidi, TBC.